لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Tangazo muhimu kwa mahaji wa mwaka huu 2025. Kiongozi wa ofisi ya Hija Burundi, Sheikh Jamal Swaleh, kamaliza wiki mbili hayupo nchini kwa lengo la kufanikisha viza za mahujaji. Jana ametua uwanja wa ndege Bujumbura na leo tunamkaribisha ofisini kwa maelezo zaidi. Karibu sana kipenzi chetu.
Asante sana. Bismillah walhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nianze kwa kusema kwanza ni ujumbe ambao unawahusu mahujaji 2025 1446. Biidhnillah. Habari njema ambayo tunayo ni kwamba toka tarehe 23 mwezi wa 4 2025, hiyo ilikuwa ni sawa na 25 Shawwal 1446. Inshallah visa zote za mahujaji zilikuwa ziko tayari. Lizingatiwe hilo. Toka tarehe 23 mwezi wa 4 visa zote za mahujaji zilikuwa tayari, ambapo msafara wa mahujaji tarehe 25, tarehe 28 mwezi wa 5, tarehe 23 mwezi wa 4 visa zote zilikuwa tayari. Msafara tarehe 28 mwezi wa 5, manake mwezi mzima mbele na ziada. Haji amekaa ana dhamana ya safari yake. Napenda yule ananifuata sawa haji na asiyekuwa haji, ili tuwe waadilifu, anifate vizuri sana. Kuna nukta ambazo ninanenga. Narudi tena kipengele hicho. Toka tarehe 23 mwezi wa 4 2025 visa zote za mahujaji zilikuwa tayari, ambapo safari ya mahujaji tarehe 28 mwezi wa 5 ndio mahujaji wanatoka Bujumbura wanasafiri. Mwezi mzima na ziada, haji amekaa ndani ya begi lake, ana visa, ana dhamana zote za safari. Hayo nimependa nieleweke jamani. Mimi nasema hivi ili tuwe watu wazuri, tusiwe na tabia ya kufuta data. Ni tabia moja mbovu sana. Tuwe na tabia ya kumbukumbu, tutaona neema tumo ndani yake. Tusiwe na tabia ya kufuta data. Na kuna watu wengine sio kufuta, anakumbuka data zake vizuri, lakini anajifutisha data. Hawa ni watu wabaya sana. Anakumbuka lakini anajifutisha kimaksudi data. Huyo si mtu mzuri. Ninatoa mfano. Hija zimepita nyuma kule, wanakumbuka vizuri, wamepita katika kuongoza hija mbalimbali na nini hivyo. Ilikuwa visa zinakwenda tafutwa, mahujaji wanafikia kuondoka. Leo wanaondoka, wako uwanja wa ndege, amejipamba bihajati kwa safari, pasipoti za mazile, visa inabandikwa ndani ya pasipoti, pasipoti zingali nje na yule aliyokwenda kutafuta visa, na labda ndio imebahatika kupata hizo visa zenyewe, ndege yake yeye ya kuja haimruhusu kuja siku hiyo na kiti amekosa. Pasipoti zinakuja na abiria labda hata sio Muislamu ndio anapewa, unakwenda Burundi, nifikishie hizi uwanja wa ndege haraka, mahujaji wako uwanjani, nifikishie haraka. Watu wanakaa uwanjani, roho zaziko vizuri. Ndege hii inafika, wanatupiwa pasipoti zao na hapo wanaingizwa transit kwa safari nyingine. Tumepita ndani ya hija hizo Burundi. Tusiwe na tabia ya kufuta data, ni tabia moja mbovu sana. Tumepita ndani ya misafara ya namna hiyo, na labda hao ndio wamebahatika, wengine labda anakuja yule aliyokwenda kutafuta visa amezikosa kabisa hija, wakati huo hakuna. Tumepita mwenye misafara ya namna hiyo. Bado ninakuja. Hiyo ni moja. Ilifikia mwaka fulani 2002 mpaka 2005. Huu ni uongozi wa shekhe wangu Yusuf Giheti. Mimi niko nasoma wakati huo, niko Madina. Ofisi ya Komibu ipo Facebook pale barabara 8 namba 1. Sawa? Aha. Tunapokea msafara wa hija Burundi kutoka ndani ya ofisi moja, kundi hizo mbili. Kundi moja limeongozwa na mufti ametangulia mzee wangu Sheikh Shabani Ali, Mwenyezi Mungu amhifadhi, na kundi lingine likaongozwa na Sheikh Mzunga Ramadhani, kundi la pili ndani ya ofisi moja, na kusudia malumbano na mipasuko. Tusiwe na tabia kufuta data.
Jamali, kama nazungumza najua kwa nini naongea hivi. Sawa, tusiwe na tabia ya kujifutisha data. Ofisi moja misafara miwili, hiyo huyu ana mahaji wake kama 17 na huyu ana mahaji wake kama 22. Huyu ameanzia Madina na mwingine kaanzia Maka, kutoka ndani ya ofisi moja. Malumbano wakati wa uongozi. Tusiwe na tabia ya kufuta data, ni kitu kibaya sana. Kumbuka, data itakufanya usianguki ndani ya miba iliyotangulia kule mbele. Ninakuja, misafara ya hija imeibuka nyuma, makundi tofauti yamesafirisha mahujaji. Walikuwa mahujaji wanasafiri na ndugu yangu, Mungu amrehemu, amuondolee adhabu za kaburi, Shekhe Bure, Allahumma ighfir lahu warhamhu, amesafiri na mahujaji. Walikuwa mahujaji wanasafiri na ndugu yangu Sheikh Misigaro Abubakri, yuko hai mpaka sasa. Na mahujaji tunasafirisha sie, yanakwenda makundi haya yanasafirisha mahujaji, sawa. Sheikh Bure ilifikia nafasi aliinua mikono akaacha. Ndugu yangu Sheikh Misigaro aliinua mikono akaacha. Sheikh Misigaro akawa mwadilifu, nilimsifu kwa hilo, klipi yake imehifadhika, yuko South Africa, alizungumza akasema, shughuli za hija hakuna shughuli ngumu kama shughuli za kuongoza hija. Huyu Sheikh Jamali aombewe dua sana, yule ni shujaa, akumbukwe sana kwa dua. Anayasema haya maneno, yuko South Africa Sheikh Misigaro. Huyu alikuwa mwadilifu kwa hilo. Yaidilu huwa aqrabu littaqwa. Mwenyezi Mungu anasema kuweni waadilifu, hata kama kitu hupendi, lakini kuwa mkweli, uwe mwadilifu. Useme jamani, hawa jamaa pamoja na ule ubinadamu, wallahi wapewe sifa na washukuriwe, wanajitahidi. Tuwe waadilifu. Imekwenda hivi. Haya makundi, swala langu, yalikuwa nasafirisha hija, yalifutwa na nani? Yaliondoshwa na nani? Miba ndani ya safari ya hija, miba hija, kila siku ninazungumza na ambao wako ulimwenguni wamepita, wamebobea ndani ya safari za hija, wanaelewa ili huyu shekhe anasema kweli kabisa. Hija sio 2 kuongeza 2 ni 4. We umekosea, we sio mwanafunzi mzuri kwenye hija. Hija 2 kuongeza 2 ni 7. We ndio una mumtaz katika hija. Hija haki nakusudia waweza panga mambo na mbele ikaja giza ukasangaa ili giza limetoka wapi? Ndio hija hii. Miba iliwafanya ndugu zangu wanainua mikono wanaondoka misafara ya hija. Jamali na ofisi yake bado wanakanyaga ile miba. Leo zinatoka lugha na kusema kama Jamali yuko kwenye kwa mufti sana, anatetea hija, mufti asimfuti kwenye hija, mufti asimfuti kwenye hija. Allahu akbar, Allahu akbar. Qad badatil baghtau min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Hiyo ndiyo aya mimi ninaitoa. Maneno yanadhihirika kwenye ndimi ili mtangazo kuwa yamefichikamana ndani ya vifua ni makubwa kuliko yale yanatoka kwenye ndimi za watu kuhusu hija hii. Hija. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sitaki kuongea mengi, nimezungumza hayo kule hija imepita, na hapa hija tumeifikisha. Mwaka huu wanaondoka mahujaji mwezi mzima na ziada, haji tayari roho iko kifuani, ana dhamana ya hija. Mwaka jana mwezi mzima pia haji roho iko imetulia, yuko na dhamana ya hija. Mwaka kabla ya mwaka jana haji ametulia, yuko na dhamana ya hija. Shekhe, hii ofisi si ya kusifiwa. Mambo kuna wakati fulani yanaudhi, yani wakati fulani watu wakiwa na maneno ya ufidhuli, kuwa fidhuli kama wao, yani mambo yanaudhi shekhe. Hizi sio juhudi ambazo zinaonekana. Waloingia ndani ya hija walishindwa na nini na wakainua mikono, waliinulishwa na nani? Matatizo walioyaona ndugu zangu ndani ya hija. Leo zinatoka lugha za namna hiyo. Alaisa minkum rajulun rashid, lugha inatoka kikaoni namna hiyo. Hata mmoja wa kusema Sheikh muokope Allah, hata mmoja. Subhana al-Malik al-Quddus. Jamii inatisha hii, inatisha.
Haya ni machache nimeongea, na yakizidi nitakuwa na mengi ya kuongea zaidi ya haya. Ndiyo jamani, ni machache nimeongea, yakizidi nitakuwa na mengi ya kuongea zaidi ya haya. Narudi kwa mahujaji 2025. Kama nilivyosema, wale ambao wako ndani ya orodha ya katibu wetu hapa ofisini waanze kumtembelea katibu mara kwa mara, na hasa wale ambao bado wana akiba hawajakamilisha ya malipo. Sio kwamba visa hizo lumekwisha, bado kuna mambo mengi yanahitaji uwezo. Waje watekeleze ada zao kabla ya safari ya hija. Aje atekeleze ada iliyosalia kabla ya safari ya hija. Namalizia insha Allah, ni katika siku mbili linakwenda kuundwa group la WhatsApp la hao mahujaji wote wanakwenda kuwekwa ndani ya group la WhatsApp. Allah Allah, mama bi mkubwa, baba, acha uzembe wa kukosa kusoma WhatsApp yako. Tazama group la WhatsApp mara kwa mara. Hakuna muda wa kumtafuta hajati haji nyumbani kwake, message mkute nyumbani. Tunapitisha message zote zinaambatana na hija na mambo yake yanayotakiwa, yanayoendelea siku baada ya siku, mepya yanajitokeza, yanapita ndani ya group ya WhatsApp. Kwa hiyo kuwa na tabia group yako kuitazama kila wakati, jipya ni lipi linapita ndani ya group ya WhatsApp. Tunakwenda kuunda hilo. Haji, hajati, baba, nani, hivyo utavojiona ndani ya siku mbili hizi kuanzia leo ambapo ni tarehe 20 na ngapi? 24 mwezi wa 4, tarehe 25 kesho mpaka jioni twaweza kuunda hilo group la WhatsApp. Ukajiona mpaka kesho kutwa haumo ndani ya group, ripoti ofisini haraka, leta namba yako ya WhatsApp. Jamani, ile group iliundwa mimi sijajiona. Kama uko nje ya nchi, wasiliana na sie shekhe, sijajiona ndani ya group, ili yanayobainishwa ndani ya group yasikupite. Maelekezo yote yanayohusu ofisi ya hija na msafara wa hija yatapita ndani ya group insha Allah. Insha Allah. Baada ya wiki mbili, maana yake nikikusudia kabla ya wiki mbili kwa safari, biidhnillah masomo yale yataanza kama kawaida. Huwa tuna wiki mbili za mafunzo ndani ya group hilo la WhatsApp. Tutafahamishwa tunasomea wapi, kwa utaratibu gani, mashehe wetu watatuelimisha ni wapi, na hivyo yote yatapita ndani ya group ya nini, group ya WhatsApp. Kwa hiyo biidhnillahi taala mpaka Dhulqaada mwezi wa 11 Kiislamu, katikati pale tarehe 14 15, kaa katika akili jua mafunzo yale yatakuwa yameanza kwa pamoja, na siku za mafunzo huwa panapita mengine maelekezo mbalimbali, kama vile ndani ya group ya WhatsApp utapita maelekezo kuhusu taratibu za Wizara ya Hija upande wa afya, chanjo na hivyo yote mtafahamishwa. Kwa hiyo na tena kusema kama utakuwa mzembe wa kutazama group yako ya WhatsApp, mengi yatakupita na unaweza jikuta umeiweka hija yako utatani, kwa sababu kuna mengi hukuyafuata. Ninamalizia. Wamefanya mawasiliano wengi sana. Shekhe, bei ni ngapi ya hija mwaka huu? Nataka kujiandikisha shekhe. Tunamwambia fasi hamna, tutoke ndani ya hija zilizoeleka kule mbele. Wizara ya hija haiko huko, imekwisha toka kwenye huyo mguu huko. Sawa, hija inamalizika. Hija sasa hivi inakuwa inamalizika tarehe 15 Shaaban, tarehe 15 Shaaban, kabla ya Ramadhan, 15 Shaaban. Safari hii ilikuwa ni tarehe ngapi? Ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili 2025. Kalenda ya Wizara ya Hija ni hii. Tuliitoa mapema sana hii kalenda, lakini hatuna uzalendo wa kutazama mitandao na simu zetu. Kalenda hii ilitoka tarehe 15 Shaabani mwisho, ndio Wizara ya Hija hii inafahamisha tarehe 15 Shaabani.
Wanasema nini tarehe 15 Shaaban? Wanasema tarehe 15 Shaaban ndio al-intihau min marhalati taaqud ala al-khadamat, ndio mwisho wa kulipia vyote ambavyo huduma unazitaka Saudia, huwe umekwisha zilipia. Tutakulipia kwa hii tarehe na wewe hujaleta pesa yako, tutalipa nini? Na ndio nimekwambia hija sio mbili kuongeza mbili ni mbili. Wengi huwa wanaweka vyao, wanawekeza umo, wanalipa, alafu wanaendelea kusajili, anajikuta alilipa kule sawa na watu waliokubaliana na wizara, na wale watu huko wamewakosa. Simu zinaanza, unamtafuta kijana yuko Kanada muda mrefu, wewe mlipie hija mamako, wewe ukumbuki kifo nani, nikisha kosa watu. Huyu mtindo ofisi imeusahau. Tarehe 15 Shaabani jua mwisho wa kulipia huduma za hija. Tayari uliingiza mguu mapema sana ndani ya hija, mapema sana ndani ya hija. Sawa, hatuna muda wa kwenda kukokota kule na waziri, nina watu 100 wakati sina hao watu. Tarehe 15 Shaabani wananiomba nipeleke mapesa yao ndani ya akaunti ya wizara, yale mapesa sina na watu sijawapata, unanifanya mimi kuishi ndani ya stress. Tarehe 15 Shaabani. Hivyo namwambia tu waziri na watu 40, najua hawa 40 nikija kusukumana inshallah naweza wapata, siwezi kokota mizigo ya watu sijawaona wala sina ahadi nao. Tarehe 15 Shaabani mwisho wa kulipia huduma za hija. Tulizoee hilo, ndio wizara ya hija iko huko. Sasa mtu mpaka dakika leo tayari nimetoka kuzichukua visa, wiki mbili mimi sipo, nimetoka kuzichukua visa, yeye bado anauliza shekhe, na bei ya hija ni ngapi? Visa zimekusha kuja, watu tayari wana visa, mlango ulifungwa mapema sana. Kumbe tuwe na tabia, tembelea ofisi yako, katibu yupo hapa mara kwa mara, angalau kwa hija 2026 jisajilishe, wekeza kitu chako kidogo kidogo, nenda wekeza, wewe unakuwa ni mwelewa mzuri na umefanya vizuri, unatengeneza hija yako. Mambo yale ya simu ndani ya Ramadhani, hija iko aje? Walifunga mlango, mambo yanakwenda hivyo. Kwa hiyo ndugu zanguni, nimemaliza. Narudia tena kusema tuwe waadilifu, na wale waliokuja baada ya 15 Shaabani, alhamdulillah, tuliandika sie barua wizara, wizara ikajibu barua, waheshimiwa, tunaomba kuna wale ambao baada ile 15 Shaabani wamejitokeza, tunaomba mtufungulie tena dirisha tuwaingize hao. Wizara ilitujibu kwa barua yetu. Wizara hii ni ya wizara ambayo imekuja kupita serikalini kiprotocol moja kwa moja mpaka wizara ya mambo ya nje na nini mpaka kutufikia mkononi. Ni barua hiyo inasema: Saadatu Rais Maktab Shuuna Hujaji Jumhuriyat Burundi, Mheshimiwa kiongozi wa ofisi ya hija Burundi. Tena wakaweka ajil, manake haraka iwezekanavyo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kutokana na barua yenu yenye reference number hizi, tarehe hii ambayo ilikuwa inaomba almutadhamin, ilikuwa inaomba haya haya haya, ikiwemo kuongezewa idadi ya mahujaji hao. Sio kwamba tulikaa tukafumba macho, tuliwaombea. Sawa. Sasa tazama majibu: wa alaihi ufidu saadatakum bi annahu yataadharu ziyadata adadi lhujaji, haiwezekani, linatukatalia kuongeza idadi ya mahujaji kaunu akhira tarikhi liinhai taaqudati maa sharikati taqdimi lkhidma, sawa, ambapo inaeleweka kuwa mwisho wa kufunga makubaliano na shirika ambazo zinatoa huduma za hija, kuwa mtu amekusha lipia yale mambo nimesema, huwa mwisho wake ni 14 mwezi wa pili 2025. Hii ni wizara inarudi kwenye ile ile kalenda yake inaonyesha. Kumbuka vizuri, kiongozi wa hija Burundi, mwisho ni ile 14 mwezi wa pili. Kwa hiyo tulifungiana mlango pale, tulimaliza. Hao wamekujia nyuma, wamechelewa. Kwa hiyo hii barua ikawa imetuziwilia wengine mahujaji ambao maskini si kwa kusudi walighafilika na labda uwezo ndio hivyo, wakawa wamebaki nyuma, lakini wakawa kuna wazalendo wazuri wale ambao walifahamisha pamoja na kubaki nyuma ni fursa ya mie kujipanga vizuri, Kiwango changu kibakie hapo ofisini, inshallah mwakani tukiwa hai. Kwa hiyo fanya hivyo, anza kuingia kwenye hija angalau kuanzia sasa. Namalizia tena nasema, ndugu zanguni, tuwe waadilifu. Akifanya mtu jambo zuri, hata kama wewe kuna mengine, jaribu kukaza meno na uliseme lile lizuri. Hii ndio uadilifu. Aidilu huwa aqrabu littaqwa. Mwenyezi Mungu atufikishe kunako mazuri inshallah, aturahisishie vizingiti vya baadaye. Hatusemi tumemaliza moja kwa moja, kuna kuaga makadara yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba makadara yaje kuwa ni mepesi insha Allah. Shukrani zetu za dhati, hatungeweza hii misafara nenda rudi, maandalizi na hivyo. Kuna mikataba na Wizara ya Hija ni hii, kuna mikataba na shirika mbalimbali za Saudia ni hija hiyo, mna mahema humo. Kuna mikataba na mashirika ya mabasi ya Saudia. Yote hiyo ni mikataba tulikuwa kuwekeana saini na hizo ofisi kule, na ndio yale mapesa yako kabla ya 15 Shaaban insha Allah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atuwekee makadara kuwa mepesi. Hatungeweza kuyafikia yote hayo, ila kuna neema pia kubwa ya usalama na amani. Kama hakungekuwa usalama, hatungekuwa na utulivu wa kukimbizana na yote hayo. Allah tunamwomba adumishe amani, salama, utulivu ndani ya nchi yetu na nchi zingine zote wanaishi viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amani ni mtaji mkubwa sana, tuulee na tuulinde. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.